Tumerejea, hii ni ChillnaSky na hii ni ST Bongo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mgeni wangu ni Miriam Odemba. Na mwanzoni kabisa ni kueleza kwamba na wimbo wake ambao unaitwa Rafiki, ameimba pamoja na vijana waimbaji hatari sana. Mimi hawa East, Sauti from East.
Sauti from East.
Yeah, ni vijana wanaoimba sana. It's a very nice song, inspirational. Kabla ya kurudi tena kwenye modeling, nataka tubaki hapa. So umeamua kuimba Miriam? Katika vyote umeingia kuimba.
Miriam Odemba sishindwi na kitu.
Okay.
Ndio maana nimekuwa Miriam Odemba na ndio maana mpaka leo nipo kwenye game miaka 20.
Mm. Yeah.
Sana sana inaenda 22 nao. Kwa nini nimeamua kuimba?
Mm.
Wimbo unawafikia hasa vijana wa sasa hivi. Ndio maana niliposema mara ya kwanza nimetolewa na magazeti na trend ya sasa hivi ya 2022 online TV, nyimbo,
Mm.
Na Miriam Odemba sitaki kuona jina langu lina kufa.
Oh yeah.
Miriam Odemba nataka jina langu liwe, yani Miriam Odemba, always Miriam Odemba. Miriam Odemba nataka niongelewe always. Miriam Odemba nataka jina langu liwe alama ya Tanzania. Kama damu ilivyoniganda ni seli yangu,
Mm.
Ni imejaa urembo. Nimezaliwa na ile mwili, napenda sana urembo na najipenda.
Mm.
Na hivi nadhani I am special. Yani mimi yani sijui Mungu ameniumbaje. I think I am a special one.
Okay.
So why nimeimba hii nyimbo?
Mm.
Nataka napendelea hasa kutoa message kwa jamii. Na nimekuja tofauti kabisa. Yaani hata mkiangalia ile nyimbo ipo kitofauti sana na nyimbo zingine.
Kabisa, kabisa. Kuelimisha zaidi.
Nyimbo zangu ambazo Miriam Odemba atazokuwa anazoimba ni za kuelimisha jamii.
Mm.
Kwa sababu kuna vitu vingi sana katika jamii tumefichwa. Kuna vitu vingi ambavyo yani zamani, enzi za kale, unaona wazazi wetu wanatuficha vitu vingi. Lakini kwa sasa hivi tuna internet, kuna social networks, kuna online TV. Haitakiwi yani tufiche vitu, inatakiwa tuwafundishe watoto wetu dunia inaendaje, wanatakiwa weje, unaona. So hizi nyimbo ambazo ninazoziimba ni nyimbo ambazo zina mafunzo katika jamii yetu ya Kitanzania.
Oh yeah.
Na kuna vitu vingi ambavyo mimi nimepitia. Kuna vitu vingi ambavyo Watanzania wameguswa yani na nyimbo yangu, na kuna vitu vingi Watanzania inatakiwa yani niwaeleze. Na katika yani jinsi ya nilivyosema kwenye kuzunguka katika jamii, kuna vitu kwenye taasisi yangu ya Miriam Odemba Foundation naletewa sana malalamishi.
Oh yeah.
Kuna watu wengine wanaleta vitu vingi sana, tunateswa, tunafanywa hivi, tunafanya unyanyasaji, unaona. So vitu kama hivyo vidogo vidogo as Miriam Odemba nakuwa navichukua naweka kwenye nyimbo. Yani kuelimisha jamii, unaona. Ile usifiche usiri jinsi unavyoumizwa labda na mpenzi wako, jinsi unavyoumizwa na mama yako, jinsi unavyoumizwa na baba yako, jinsi unavyoumizwa na uncle. Kuna wasichana wengi, kuna vijana wengi katika familia zao, kuna vitu pia vinatendeka.
Mm.
Au kuna familia zingine labda mama zao wamekufa, baba zao wamekufa, wanaishi na wajomba, wanaishi na maanti, wanakuwa wanateswa, wanafanywa wafanya kazi, hawana ile nguvu ya kusema uncle wangu ananipiga, au uncle wangu hataki kunisomesha, au mama wangu wa kambo ananifanya mimi mfanya kazi, mama wangu hanipi chakula.
Mm.
Yaani katika jamii yetu vitu hivi nilivyovitaja viko sana katika jamii, lakini tunafichwa.
Unaona? So as a Miriam Odemba, kwa sababu na taasisi, so kuna vijana wengi, wamama wengi wanakuja wanaongea na mimi.
Taasisi ya Miriam Odemba inawathamini wote. Lengo letu kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum kwa kurahisisha mahitaji yao ya kila siku ikiwemo elimu.
So vitu hivyo nataka yani kuwaelimisha jamii, kuambia jamii wasiogope, wasiumie, wasijione wapweke, waje katika
Kwa kuwa lengo letu la taasisi ni kusaidia, basi kwa pamoja tuwashike mkono. Wapo wenye matatizo mbalimbali ya ulemavu wa viungo, akili, ngozi au hata wanaotoka katika mazingira magumu.
chama changu cha Miriam Odemba Foundation, nije yani waje kuongea na mimi kama vile kupata counseling, unaona, kwa sababu mimi nimetembea sana,
Tuwapende, tuwasaidie, tuwashike mkono. Wao ni sisi.
Mm.
najua yani mambo mengi sana katika yani ulimwengu huu, yani unaendaje, na nimepata experience nyingi sana.
Changing the future of Tanzania.
So watu wengi yani wakija sometime wanakuja kwenye nani, kwenye chama changu cha Miriam Odemba Foundation, wanakuja kuomba ushauri, wanakuja kunielezea mambo mengi ambayo yani Watanzania hawaviongelei, viko nyuma ya pazia.
Mm.
Unawakuta yani wasichana wengi wanakuwa wanaumizwa, lakini kwenye social network watajiweka wao ni madiva, they have everything, lakini huku nyuma ya pazia wanaumia.
Uko perfect. Yeah.
Unaona? So yani katika kwa nini nimeamua kuimba mziki, yani kuwapa moyo wasichana wenzangu, wakina mama wenzangu wanaoniangalia, vijana wenzangu, Yani tusifake maisha, we need to be real.
Mm.
Ndio maana mimi kama yani kitu kikiniumiza lazima niongee, kwa sababu mimi ni Miriam Odemba na najua na ule yani kuna something katika hii jamii yangu iliyonizunguka ya Tanzania, kuna kitu ambacho nimekiletea sifa nchi yetu, yani nchi yangu ya Tanzania.
Mm.
So lazima niseme, lazima yani kitu kikiniumiza lazima niseme, kwa sababu najua jamii inanisikiliza. Ni kama vile pia ni ambassador wa Tanzania.
Mm.
Ukiwa modo unavyosafiri, is not Miriam Odemba is there, jina la Tanzania lipo pale, umeibeba Tanzania. So ndio maana yani nimeamua niwe natoa message kupitia music, kuwa encourage vijana wasikate tamaa, wawe wanajiamini, na yani hata kama kuna vitu vinavyo waumiza katika kazi, katika masomo, unaona mtu akisikia nyimbo ya Miriam Odemba, unaona anapata ile afueni.
Mm-hmm. Yeah.
So ndo nimeamua ni message zangu niwe natoa hivyo. Kuna vitu vingi vinakuja, siwezi kuvizungumzia, unaona nimeanza yani huu mwimbo sio wa kwanza, utakuwa yani natoa yani msisitizo na kusaidia jamii kupitia nyimbo zangu, kwa sababu sasa hivi ukiangalia nyimbo nyingi wewe utasikia tu sijui nini, hawasemi vitu vya jamii, hawaviongelei vitu nini.
Kwamba huu sio wimbo wa kwanza, yani utaendelea kufanya. Okay. Mm-hmm. Ni mapenzi, bata, na vingine maneno aibu hata kusikiliza na mtoto.
So, sasa ukisikiliza nyimbo yangu mimi rafiki sijui, unaona hivyo, is a good message.
Yes. Mm. Mm. Message noma sana. Yeah.
Unaona hapa katika dunia tuko tunapita, umeona ipo kwenye rafiki.
Yeah.
Wewe ulishikwa mkono, unaona ni kwa ajili gani? Mimi nilishikwa mkono na marehemu Amina Mongi, mimi nilishikwa mkono na marehemu Ruby.
Mm.
Hapa tunapopita duniani, sisi ni watu wa kupita, tutaishi hapa duniani, tunapita, na message iko ndani ya rafiki.
Yeah.
Alafu usijisahau hata ukiwa na cheo. As a Miriam Odemba, 20 years in the game, sijajisahau.
Mm.
Ingekuwa ni mtu mwingine au angejisahau. Mimi siishi Tanzania, naishi France.
Ufaransa. Yeah.
Ningejisahau. Hii inawapa pia mwongozo kwa watu wanaoishi nje, wasijisahau, warudi Tanzania, waje kuwekeza Tanzania, kwa sababu Tanzania is everything.
Mm.
Kuna viwanja, kuna vitu vizuri, eh? Yani hata kama tunaishi nje tusijisahau. Hata kama unakuwa labda una cheo kikubwa, eh? Mfano, you are a boss in this company, eh? If hauna vijana wako hawa wana cameraman, eh?
Mm. Usingeweza kujishuti hapo.
Usingeweza.
Yeah.
So hiyo ndio maana ya nyimbo zangu ambazo yani ndo nazotaka kuziimba. Ni nyimbo ambazo zina uplifting, zinakupa nguvu.
Mm.
Yani Naombeni msikilize Rafiki, mtaelewa ni kitu gani ambacho ninachokiongelea, kwa sababu vitu vingi katika jamii siwezi sana kuvizungumzia.
Sure.
Watu wengi wananiambia, "Miriam, ingia acting, ingia kwenye movie, act." Lakini kwenye movie nikianza kuact it will take long time.
Mm.
Eh? Na kuna vijana wengi sasa hivi hawataki hata kuangalia movie wanao. Vijana wa sasa hivi kila mtu yuko kwenye Instagram.
Vitu fupi fupi.
Vijana wa sasa hivi wako kwenye
YouTube.
YouTube.
Mm.
Unaona? Sasa nikasema kitu gani ambacho naweza kukitoa kijana wa sasa hivi ananiangalia sasa hivi, nitamuelimishaje?
Mm.
Unaona? Nitamwambiaje? Nitamwambiaje message yangu hasa dada Miriam Odemba? Nikasema ngoja nitoe nyimbo yangu ya Rafiki.
Oh, okay. Okay.
Ndio hiyo maana sasa nikatoa nyimbo. Ni nyimbo ambayo itakuwa ya kuelimisha jamii, kwa sababu na taasisi yangu ya Miriam Odemba Foundation. Ndio maana
No, the video is dope by the way. Kuna watoto wengi sana ambao umewatumia mle kwenye vituo vyao, ukiangalia very emotional video, sababu unaona jinsi ambavyo kuna watu wanapitia maisha magumu sana, so ina convince kweli kweli.
yes. Ndio. Ni kuna watu wengi wanapitia maisha magumu, ambapo yani nimekuja kuangalia hata mimi nilitoka enzi zangu, nilitoka kwenye maisha magumu.
Mm.
Ndio maana nao narudisha ile fadhila.
Wengi wanaweza wakahisi wewe ulitoka kwenye maisha mazuri, Miriam.
Hapana, sijatoka kwenye maisha mazuri, lakini mimi Miriam Odemba, yani chimbuko langu, babu yangu alikuwa chief.
Okay. Mm. Mm.
Babu yangu alikuwa ni mtu maarufu sana Musoma.
Wapi? Okay.
Yani na historia yangu ni ndefu sana, kwa sababu mimi nimetoka kwenye familia ya kichifu.
Interesting, yeah. Mm.
Yeah, Miriam Odemba nimetoka kwenye familia ya kichifu. Na jina langu yani la kuzaliwa, yani jina langu la kabila yangu Amluo. Yani mimi, yani jina langu naitwa Achieng Olokira.
Ochieng.
Achieng Olokira.
Mm-hmm.
Ndio maana hata ukiangalia kwenye page yangu nimeweka jina langu, yani kwenye nilivyoingia 40 nimeandika jina langu yani la ukweli, nimeandika jina langu ya yani jina la ambalo nimepewa na babu yangu Achieng Olokira Odemba Kagose, kwa sababu yani mimi nimezaliwa kwenye familia ya kichifu, babu yangu alikuwa chief.
Yeah. Mm. Ah. Mm.
So I'm very proud. Nimechukua jina la babu yangu Mzee Odemba, alikuwa yani is like a big chief in Musoma, Buturi, and naendeleza jina lake, yani chimbuko ambalo la babu yangu ametokea Musoma, ambapo pia yani kuna watu wengi babu yangu alikuwa amewasupport sana kama Raila Odinga.
Mm. Oh.
Yeah, so it's like Raila Odinga is my uncle. So yeah.
Okay.
So Miriam Odemba sio yani Miriam Odemba mnamuona tu nimetoka kwenye familia sawa, sio hivyo ya familia ya kiduni, yani ya maisha ya kawaida, lakini nimetoka kwenye maisha ya katikati.
Maisha ya kawaida. Yeah. Oh yeah.
Yes, tulikuwa tuna ng'ombe wengi sana.
Okay. Mm.
Yes.
Oh, maziwa sana.
Ah, maziwa sana.
Eh.
Musoma nikienda kwa babu yangu nikienda, yani kila yani Mjaluo ananiangalia sasa hivi anajua, anajua Miriam Odemba anaongelea nini.
Mm.
So I'm very proud, I'm very proud.
Mm.
Alafu mama yangu ni Msandawe.
Aha.
So uzuri wangu nimetoka, yani is like uzuri wangu umetokea Usandawini. Na Usandawini ni kabila ambalo la God Must Be Crazy. So Miriam Odemba, yani mtu ambaye ajui ili kabila ni Dodoma.
Kwa mtu ambaye hajui hiyo kabila ninatoka wapi? Mm.
Unaenda Dodoma alafu unaenda kabisa yani kwa Mtoro panaitwa Kondoa Irangi huko.
Aha. Okay.
Na hao watu ni sawa sawa na ile movie uliangalia God Must Be Crazy.
Oh yeah.
God Must Be Crazy ni movie ya wanaongea
Mm. Botswana. Yeah. Mm.
hivyo, mamangu ndo anavyoongea. So yani the God Must Be Crazy kwenye hiyo kabila ya mamangu ni wamama ambao wanaishi miaka mingi.
Oh, okay. Mm.
Sasa narudi kwenye kuzeeka. Kwa nini sizeeki? Kwa nini yani nazidi kuwa mzuri, nazidi miaka 40 nazidi kuonekana mrembo?
Miaka 40 lakini mm. Yeah.
Nadhani kwa sababu yani nimemix hiyo kabila ya Kisandawe, kwa sababu hiyo kabila ya Kisandawe ya mamangu hawazeeki haraka.
Hawazeeki haraka. Oh.
Yani ni Yani ni kijiji fulani ukienda unawakuta yani wabibi wana miaka 120. Bibi yangu alifariki mwaka jana, amekufa na miaka 115. Bibi yangu sasa hivi ambaye yani mzaa baba ana miaka 118.
Du.
Sasa mimi my gene itakuwa yani ni ngumu sana kuzeeka kwa sababu yani nimetoka kwenye familia ambayo yani is very strong.
Oh yeah.
Yes.
Okay.
Yeah, so I think this is Miriam Odemba, mmeelewa Miriam Odemba, chimbuko la Miriam Odemba, Miriam Odemba ametokea wapi?
Oh, interesting.
Yes.
So kusisitiza tena, tafadhali nenda kaisikilize na kutazame video ya wimbo wake unaitwa Rafiki. Wimbo una ujumbe mzuri sana na very emotional, utaupenda sana. Sasa ni turejee Ufaransa. Unaishi Ufaransa, nchi ambayo inazungumza French. Ulistruggle kwenye Kiingereza, ukapelekwa shule London. Ukaendaje Ufaransa tena na ilikuwaje? Eh?
Nilimeenda Ufaransa kwa sababu nilikutana na mpenzi wangu.
Oh.
Nimekutana na mpenzi wangu Hong Kong. Nilienda kufanya fashion show Hong Kong. So nikakutana na Baba Iris Hong Kong.
Baba Iris au?
So Baba Iris
Kumbe wa muda mrefu shemeji yetu huyu.
miaka 11 niko naye.
Aha.
Yes. Miaka 11 naishi na Baba Iris. Ndo tukakutana. Nimekutana naye Baba Iris 2008.
Hong Kong. Ulikuwa kwenye kazi yako?
Ya kwenye kazi zangu nilienda kufanya modeling kule, nilienda kufanya kama modeling kama miezi 2.
Ah.
Na huko sasa ndo nikakutana pia na Raisi.
Oh.
Yes. Yeah.
Ushikaji ukaanzia huko.
Ushikaji ulianzia tokea huku, lakini nilivyoenda Hong Kong pia ni tukakutana pia na Raisi, ya tukabond zaidi, ndo huko ndo nilipokutana na baba watoto wangu.
Tangia huku. Ah, okay, mkabond zaidi. Aha.
Yeah.
So ulipohamia Ufaransa, yeye Kiingereza alikuwa anakijua.
Baba Iris alikuwa anajua Kiingereza na Kifaransa.
Aha.
Yes. So tulivyokutana Hong Kong tukabadilishana business card. Akaniambia mimi nitakuja Tanzania kuja kukuona. Basi ndani ya mwezi mmoja Baba Iris alinifuata. Yes, alikuwa yuko very serious, akaja akaonana na mama, akaonana na baba, akasema nimempenda Miriam, nimempenda mtoto wenu, so naomba nitoe mahari.
Okay, alikuwa serious. Yeah.
Unaona, lakini ndio hivyo, yani sipendi kuongelea vitu vingi kuhusu my family.
Oh yeah. Absolutely.
Yes, lakini ndo alikuja nika everything it was okay.
Okay. Amazing.
Yeah, ndo yeye ndo alinipeleka Ufaransa. Ndo yeah.
Mpaka leo umeniambia kwamba French unakipiga 80% sasa hivi.
Mpaka leo akatokea Iris. Oui, je parle bien français maintenant. Oui.
Ah, nimependa hiyo ili usije wakahisi kwamba anatu.
Oui, I say yes, I speak very good French. Je suis Mama Iris, je suis 40 ans, je suis très contente, je suis en Tanzanie.
Oh yeah.
Oui.
Ah, interesting. I wish ningekuwa nakijua na mimi tu exchange kidogo tu stunt kidogo hapa. Okay, so Ufaransa, mwanzoni umeniambia ulikutana baadhi ya watu, lakini niko very interested kujua siku uliokutana na Kanye West ilikuwa 2016.
Oui. Wow. I think yes, nilikutana na Kanye West, ilikuwa ni the fashion week.
Aha.
Nimeenda kwenye fashion week, nilialikwa as a model. Tumetoka kwenye photo shooting tukaenda like where's like party where's happen, kwa sababu ukishamaliza like fashion shows, all the big designers wanakuwa wanafanya party after party, so tunaalikwaga kwenye hizo after party.
Yeah.
So after party you can meet all the superstar, lakini lazima upewe VIP card.
Okay.
So tulivyoenda kwenye hiyo party, kunakuwa kuna surprise ya hawakuambii star gani anaweza kuja, yani wewe unaenda tu mnakuwa yani, sasa ukishaingia kwenye hiyo party unashangaa Kanye West, maybe Beyonce, maybe Jay-Z, maybe Rihanna. I meet a lot of time Rihanna.
Oh yeah.
Yes. Lakini sometime wanakuwa yani unatakiwa yani uwe private, utakiwa kuchukua picha. Like you are they are, yani for me I'm already a superstar.
Yeah.
Unaona? Na ukiwa kwenye zile party haitakiwi yani ubabaike yani.
Usiwe na shobo yani.
Ndo unasema
Inabidi ubalance shobo. Kiswahili watakuelewa zaidi vijana kusema hivyo.
Yes, so utakiwi uwe na shobo.
Inatakiwa yani you need to act normal, same like, you know what I mean?
Kama wenzao wale.
Yes, it's like, yeah, unaenda mnakunywa champagne. Yani pale ni sehemu ambayo ndio maana nilikutana na Kim Kardashian alikuwepo, Kanye West alikuwepo, Mama Kim Kardashian alikuwepo, Kylie Jenner, yani wote hiyo siku, yani nilikuwa na bahati sana, nilikutana nao wote.
Okay.
And Kanye West ni mtu mzuri. Yes.
Kuna picha mnacheza mziki pale.
Yeah, ndo nilienda kucheza naye.
Very famous photo. Okay.
No, kwanza yani tulivyomaliza kunywa drinks, kukawa kuna sehemu ya kwenda kucheza mziki.
Yeah.
So nikaamua kwenda mimi kucheza mziki. So nikawa nacheza, Kanye West akavutiwa na mimi, akaja kucheza na mimi. Yani akawacha mabodyguard akaja kucheza na mimi. And for me as Mtanzania nikasema hapa sasa na mimi basi nitaweka shobo langu.
Aha.
Ngoja nimchanganye kidogo Kanye West.
Uh-huh. Okay.
Yes, Kanye West kwa kweli alichanganyikiwa kwa kweli, alinipenda sana. And anywhere, yani hata hivi juzi alivyokuja Paris Fashion Week, walivyogombana na Kim Kardashian, nilikutana naye, nikaongea naye.
Okay. Yeah.
So maybe we can do something big with Kanye West or naona nani pia amenifollow, nani French Montana amenifollow kwenye my Instagram.
Oh.
So maybe, who knows, kwa sababu yani nakuwa yani ni marafiki zangu nafanya nao kazi na tunakuwa tunakutana nao kwenye party, na hapo sasa kwenye party ndio unachukua sasa, unachangamkia fursa, unachukua business card, baadaye sasa mnaanza mnaweka mambo sawa.
Oh yeah. Okay.
Yes.
Okay. Umewahi kukutana na Naomi Campbell?
Oh lala, all the time.
Okay.
Yeah. Naomi Campbell jamani.
Oh, fananishi wa dada yako nini huyo?
Naomi Campbell ni model mzuri sana. Yani Naomi, yani all the time, all the time, yani akinionaga anakuwa anakumbuka Tanzania. Kwa sababu Naomi alikujaga Tanzania.
Ah.
Alikujaga, I think alikuja 2012, alifanya Swahili Fashion Week. Tulikuwa naye. So hiyo siku Naomi alipokuja Tanzania kufanya nani fashion show ya Fashion Relief, tulikuwa yani mimi, Naomi Campbell, Mama Salma Kikwete, so tulikaa kwenye meza moja. So always Naomi Campbell yani akiwa ananiona kwenye Fashion Week anakuwa anakuja lazima yani awe na bodyguard asiwe na bodyguard, Naomi lazima anakuja kunisalimia, "Hi Miriam, how are you? Vipi Tanzania? Mama ajambo?" Kwa sababu anamjua Mama Salma Kikwete.
Ah, Kikwete, yeah.
Yeah, tulikuwa naye, msalimie sana, nitakuja Tanzania, we will do something.
Okay.
Hata akionana na mamodels wangu, kwa sababu na mamodels, kwa sababu na Odemba Model Search na wasaidia pia mamodels, unaona, nawapeleka mamodels nani Ufaransa, na kuwa nawasainisha contract.
Oh yeah.
So kuna mamodels, I do a lot of things. Sipendi sana kujitangazia, but I do a lot of stuff. So anakuwa pia anakutana na mamodels wangu, anamwambia, "Msalimieni Miriam, we are friends."
Oh yeah.
Yani sasa hivi nimerudi Tanzania kwa sababu yani I need to do something ambayo yani Mungu akisaidia mkae mkao wa kula. There is a lot of things. Kama naweza kumwalika Naomi Campbell, naweza kumwalika Kim Kardashian, naweza kumwalika Kanye West. Yani au kuna something I want to do niweze kumwalika yani Naomi or Kanye West or yani kuna watu wengi nawajua, yeah, na nimefanya nao kazi, ni rahisi sana kwa mimi kuwapata na kuji kuwaleta waje Tanzania.
Oh, interesting.
Yes.
Swali la mwisho kuhusu Ufaransa. Nafahamu Rais yuko France pia, Paris. Mnakutana?
Raisi ni rafiki yangu, tunakutana sana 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 sana.
How is she? Ikoje?
She's doing very good.
Okay.
Amebadilika sana Raisi, amekuwa yani msichana mzuri. Amebadilika. Yani Raisi sio kama Raisi wa Tanzania mlivyokuwa mnamuona.
Oh yeah.
No. Raisi amekuwa, life yake is very good. She's in the very good health. Ah, Raisi she's a doll.
Oh yeah.
Yes, amebadilika Raisi.
Okay.
Na hataki sana kwa sana yani kuongelea mambo yake yale yaliyotokea past.
Kweli kabisa. Yeah.
Anataka yani everything ukikutana naye mnaongea about now, it's not about past.
Yeah, tusirudi nyuma.
Usirudi nyuma, sasa hivi tunaenda mbele.
Yeah.
Na hata mimi sipendagi yani kuongelea a lot of things about my past.
Yes.
Yani katika maisha inatakiwa ni tusonge mbele.
Vitu vya mbele ndo vizuri. Ukirudi nyuma utaumia. Unaona, utasikia maumivu, utajisikia oh, kwa nini, utakata tamaa.
Kweli.
Lakini ukienda mbele, ukisonga mbele, na tunakuwa tena tukikutana, tunakaa tunaongea kuhusu maisha, inatakiwa tufanye hivi, tukirudi Tanzania inatakiwa yani we need to go, when we come back inatakiwa tuje na something big. Yes. So Tanzania tunawakumbusha Ray C, Miriam Odemba, tuna letu kitu kikubwa kinakuja.
Na hivi umeingia kwenye muziki.
And this is not surprise anymore.
Yeah. So you never know, kwa sababu umeshaingia kwenye muziki utasikia Miriam featuring Ray C.
Nataka nifanye collabo moja na Diamond Platnumz.
Oh, okay.
Kama Diamond ananiangalia sasa hivi, naomba Diamond ni support nyimbo yangu ya Rafiki. Naomba uipost nyimbo yangu ya Rafiki in your Instagram story, alafu chukua ile click ya Rafiki, aeke linki pale.
Aweke linki pale. Ili watu waende kuangalia.
Naomba uweke linki pale kwenye nani, kwenye Insta story yako, watu waingie kwenye my YouTube channel. Asante sana Diamond, na nasubiria collabo moja tufanye basi, alafu tuweke nini, shobo shobo, tutingishe kidogo Tanzania.
Yeah.
Miriam Odemba and Diamond Platnumz, Harmonize, Ali Kiba.
Ah.
Mimi sina utimu dada yenu, mimi nasapoti kila kitu, nasapoti watu wote. Yaani Miriam Odemba sipendi kuwekwa katikati, sipendi mambo ya utimu. Na kwa Tanzania ningependa kutoa ushauri wa Tanzania, tusipende kushobokea mambo ya utimu. Utimu unakuwa unatuangusha Watanzania.
Yeah.
Tukiwa pamoja, tukiwa wamoja, tunaleta maendeleo Tanzania. Mnaona wenzetu wa Nigeria wanashikana mikono, wako pamoja, wanasapotiana. Davido, Wizkid, wote wanakuwa wanasapotiana. Lakini kwa nini sisi wa Tanzania tunakuwa tunashindana? Kama nilisoma kuna comment moja Diamond ameandika, sisi wa Tanzania tushindane na watu kutoka nje, tusishindane na sisi kwa sisi.
Nje.
Sasa kwa nini tunakuwa tunashindana sisi na sisi? Tushikane mikono, tuweni marafiki, tupendaneni, tuangalie jinsi gani ya kuichange Tanzania yetu, tuiweke juu zaidi. Kama mnavyoona mama yetu ameenda Dubai, ametuletea vitu vikubwa, labda kule kaenda kusign big contract. Sasa Tanzania tunaweza kufanya kazi, tunaweza kuenda Dubai, tunaweza kupelekwa America, yani hivyo, yani tufanye kitu ambacho tunaweza kuletea maendeleo nchi yetu ya Tanzania. Tuiweke Tanzania kuwa kwenye map. Tuwe kama wenzetu wa Nigeria, tupendane. Nigeria, wa Nigeria matajiri sana.
Wanatusua tu, wanatoboa kila kikicha.
Ukiangalia Davido akija Paris anakuja na private jet. Hayo yani ndo vitu yani inatakiwa ndo tushindane hivyo. So unashindana sijui eti kwa beef, kwa nyimbo. Shindaneni yani kwa vitu vikubwa. Shindaneni kwa vitu ambavyo yani vinaweza kubalika, lakini tusishindane kwa vitu vya kuangushana sisi wenyewe kwa wenyewe. Hiyo tunaiangusha Tanzania na tunaangusha this young generation, upcoming young generation, they are looking up to us.
Interesting. Siwezi kuongeza chochote hapo kwa sababu nita distort ujumbe wake muhimu sana.
Yes.
Miriam, asante sana kwa muda wako, nimefurahi.
Thank you.
I'm a big fan tangu muda mrefu. Wakati niko kwetu Mwanza hivi sikuwa naamini nitakaa na Miriam leo tunapiga story hivi.
Yeah.
I mean, tunakumbuka umesema mwenyewe enzi hizo magazeti yalivyokuwa.
Yeah.
So ni heshima kwa kweli kukaa na wewe, na nimependa ulivyo down to earth, hauringi, na ni mtu wa black and white.
Yes. Asante sana. Yeah, niombeni tu Mungu, niombeni Mungu niishi maisha marefu kwa sababu na plan nyingi sana za maisha na pia na plan za kuwasaidia watu wengi ambao wanataka msaada wangu, hata sio kwa hela au kwa vitu vikubwa, lakini kwa uwezo nilokuwa nao mdogo naweza nikampa mtu ushauri akawa inspired.
Asante sana kwa hilo. Yeah. Oh yeah.
This is me.
Oh yeah.
This is Miriam Odemba. Ndio maana unaona watu wengi wanasema Miriam Odemba anakuwa haringi. Miriam Odemba anakuwa anaongea na kila mtu.
Sure. Sure.
Hata yani in that level nilokuwa nayo. Why? Kwa sababu hichi ni kipaji tumepewa na Mwenyezi Mungu. Msaidie mwenzako na yeye atakuja kumsaidia mtu mwingine.
Mwingine.
Kwa nini watu wengi wa nje wanakuwa wanatoka?
Ukiangalia wakina matajiri wengi, mtu kama Bill Gates, he's a billionaire, lakini unaweza kumkuta hana hata watch, hajavaa Hublot, sijui hizi watch mnazosema Hublot, sijui ni Rolex, eh?
Mm. Simple kabisa. Si nini?
Lakini ni ana pesa.
Simple kabisa.
Yes. So yani hivyo, yani we need to be humble, humble.
Okay. Mm.
Lakini wakienda kwenye mapati makubwa, hapo ndo wanakuwa wanajionyesha sasa matajiri.
Mm.
Wanaenda wana close deal ya 50 million billions, eh? Hapo unamkuta Jay-Z amevaa yani Richard Mille watch sijui ya milioni ngapi hapo sasa.
Mm.
So we need to be humble, yani humble, humble, humble. Unaweza kukutana kama hivi nani, nilivyokuwa Ufaransa nilikutana na Beyonce, she's very humble, yani hata kama wako na mabodyguard, you can say hello Beyonce, hi Jay-Z.
Mm. Mm.
Yani ni wako humble, wanakusalimia lakini hawataki mashobo, sio ile unaenda unajinani picha nini, no.
Yeah. Yes.
Lakini yani unaweza unaenda tu unawasalimia vizuri, kama yani wakikupenda watakusogeza kwenye cycle, lakini it's like wanaweza ku back up.
Mm-hmm.
This is the way how you do, lakini usijiweke kusema yani mimi am a superstar.
Mm.
Hmm? Hujui nani atakuzika kesho. That is my last.
You're right. You're right. Thank you. Asante sana Miriam. Asante sana. Ukirejea Ufaransa msalimie Iris.
Thank you very much.
Yaani mtoto wake ana miaka 14 wa kiume.
Ana miaka 11 ya mwezi mwaka huu September 28 anafikisha miaka 12.
11. Okay. Mm. Okay.
Yeah.
So msalimie sana.
Asante sana. Atakuja Tanzania, maybe one day nitamleta aongee na wewe Kifaransa.
Sasa hapo sasa ndo kukimbia sasa hapo.
Ehe, hapo sasa.
Lakini mama yake atakuwa jirani pale, so tutasaidiana.
Translate. Yeah. Yes.
Okay. Asante sana Miriam, all the best.
Asante sana. Asante. Thank you very much. Nashukuru sana.
Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa nasi hapa kwenye ChillnaSky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.